Ikiwa ni mwezi wa sita tangu tulipofanya kipindi chetu cha kwanza, ikiwa ilikuwa ni mwezi wa tano, si ndio? Na kipindi kiliruka na hichi cha leo pia kitaenda kuruka muda sio mrefu. Tutakuwa live redioni, so tutakuwa tupo live redioni mpaka saa hizi, na mada yetu ya leo inasema mitandao ya kijamii ina faida yake kwa vijana na hasara zake. Sasa tunajadili, sio debate, ni tunajadili. Sawa? Tunajua faida za mitandao na hasara zake, si ndio? Sasa tutakuwa tukijadili mada. Nitangulize shukrani za dhati kabisa kwa director wa chuo na rais wa chuo na uongozi wote wa chuo kwa kutupa fursa hii kufanya kipindi hichi hapa. Sasa moja kwa moja ningependa tuanze mada yetu, na utakuwa unanyosha tu mkono, unataja jina lako na
Ndio. Kwa majina naitwa Musa Simon Matayo, nasomea maabara. Kama mada yetu inavyosema kwamba mitandao ya kijamii ina faida gani na hasara gani kwa maisha ya sasa. Mimi naweza nikasema kwamba mitandao ya kijamii imeleta faida mbalimbali kama vile imeturahisishia katika mawasiliano. Zamani hakukuwa na mawasiliano kama vile kutumia simu, kutumia labda hata laptop, lakini sasa hivi tunatumia simu, tunatumia laptop katika mawasiliano. Pia inaelimisha jamii. Ninapozungumzia kwamba kuelimisha jamii ni ile unakuta mtu anaangalia labda pengine kwenye mtandao kutumia simu vitu ambavyo ni vya muhimu. Asante.
Kwa majina naitwa Godfrida Mwita, nasoma kozi ya TUA. Kama mdahalo wetu ulivyo, madhara ya mtandao wa kijamii ni kwamba inasababisha mmomonyoko wa maadili, kwa sababu Watanzania wengi wanapokuwa wanatazama mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii wanaiga mambo mengi mabaya, kwa mfano wearing style, eating style na mengineo mengi. Kwao tunajikuta tumepoteza ile asili ya na maadili mazuri ya Watanzania. Mavazi angalau yalikuwa yanastiri, lakini ukiangalia kwa sasa wengi wanavaa vimini, wengine wanavaa suruali, wanawake ambao Kitanzania ni kwa Watanzania zamani walikuwa hawavai hivyo. Kwa hiyo tumepoteza mwelekeo wa zamani ambao ulikuwepo.
Lucas nasomea kozi ya laboratory. Nimesimama kutoa faida za motion inayosema kwamba mitandao ya kijamii ina faida gani na madhara gani kwa maisha ya sasa. Kwanza, faida inaburudisha jamii. Hii ni kwamba unapotumia simu au kompyuta au nini, kuna vitu fulani hivi vinaburudisha. Kwa mfano unapoangalia TikTok na nini inakuburudisha. Pia nyingine, kuonya jamii. Inaonyaje jamii? Mitandao ya kijamii imeonya jamii. Kwa mfano unakuta unaangalia kwenye taarifa ya habari hivi mahubiri na nini, kwenye mahubiri hapo unajifunza kuonya jamii na nini. Pia nyingine imetusaidia urahisishaji wa ufundishaji mashuleni. Siku hizi mashuleni walimu wanatumia nini? Kompyuta na laptop kufundishia. Asante. Ule ufundishaji walikuwa wanatumia nini? Chaki sana, yaani kwa sasa wanatumia laptop na nini kurahisisha mambo fulani hivi.
Walikuwa wanafundishana kwenye miti, unakuta wanajikusanya, wanakaa chini ya mti halafu huku wanaelezana, lakini walikuwa hawatumii chaki. Lakini kwa sasa tunaona unakuta pengine sasa hivi wanatumia chaki, lakini chaki zamani hakukuwa na chaki.
Kwa majina naitwa Jennifer Gunze, nasoma kozi ya tourism. Nachangia mada ya leo inayosema kwamba mitandao ya kijamii ina faida gani na madhara gani kwa maisha ya sasa. Inasimama kwenye upande wa madhara.
Kwamba mitandao ya kijamii inapelekea kupotosha mila na desturi za Waafrika, kwa sababu ukiangalia maisha ya sasa ya Waafrika au Watanzania kwa mfano, watu wengi wanatumia hata simu zao kubwa hizi kuangalia mambo mbalimbali mtandaoni. Mtu anaweza akaangalia mtu wa nchi za nje, pengine amevaa zile nguo yani fupi zile, tuseme wengine wanavaa hata vile vichupi, mtu anatembea navyo, wengine wanaogelea huko bichi. Ukiangalia hata kipindi cha nyuma ilikuwaga hivyo Afrika, lakini unakuta mtu anaiga. Kwa hiyo inapelekea kupotosha mila na desturi za Kiafrika.
Kwa hiyo pointi yako ni kupoteza
Mila na desturi za Waafrika.
mila na desturi za Kiafrika. Asante. Mwingine?
Naitwa Zabibu Bilenge, nasoma kozi ya tourism. Nipo kwenye upande ambao inasema madhara ya mitandao ya kijamii. Pointi ya kwanza, inapoteza muda kwa sababu muda mwingi sana wa Afrika au wa Tanzania tumekuwa tukijali sana kuhusiana na mitandaoni. Unakuta mtu ukikaa TikTok ni masaa yote upo TikTok tu, hautoki wala nini. Kwa pointi yangu ni hiyo. Pointi yangu nyingine nasema ina gharama na inatumia hela kubwa kwa sababu hauwezi ukaingia mtandaoni kama huna bando. Kwa hiyo na bando lazima utanunulia hela. Kwa hiyo ile inakuwa expensive kidogo.
Kwa majina naitwa Yohana Jacob Odongo, somea kozi ya tourism. Nimesimama kukataa mada inayosema kwamba mitandao ya kijamii na faida katika maisha yetu kwa pointi ifuatayo. Kwanza kabisa, mitandao ya kijamii inasababisha umaskini katika jamii. Inasababishaje umaskini? Mitandao ya kijamii inasababisha umaskini kupitia idadi wengi ya vijana pale wanapokuwa wanatumia simu zao hizi smartphone kuwa katika mtandao kuangalia picha au kutumia hela ambao wamegharamikia kufanya kazi mchana kutwa, hapa anaenda kuweka bando ili angalie picha za uchi. Kwa hiyo mimi napinga kwamba mtandao ya kijamii haina faida kwetu, inasababisha umaskini katika jamii. Asante.
Kwani kabla ya kuwa na mitandao ya kijamii umaskini ulikuwepo?
Ulikuwepo lakini haikuwa kwa idadi kubwa, kwa sababu ukiangalia huko nyuma, huko zamani, yaani watu wa zamani namba kubwa ya walikuwa ni wafugaji. Kwa hiyo ulikuwa unakuta huduma zile walikuwa wanazipata kiurahisi. Kwa hiyo umaskini haukuwepo kwa idadi kubwa kama sasa hivi. Sasa hivi unakuta yani idadi kubwa ya vijana yani wanafuatilia tu mambo ya kijamii bila kushughulikia kazi ambayo inaweza ikawaletea kipato.
Ongea tu, nakusikia.
Kwa majina yangu naitwa Noela, nasoma kozi ya maabara. Mimi hapo kwenye hiyo mada inayosema kwamba utandawazi una madhara na faida kwenye jamii, mimi nasimamia kwenye faida. Kwa sababu gani? Mitandao ya jamii inapokuwepo kwenye jamii inatusaidia sisi kuwa na mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, mimi hapa nataka kuwasiliana na mtu wa mbali, kwa mfano nikiwa na simu, kwa hiyo lazima nitumie hiyo mitandao ya jamii, mfano simu, ili kuwasiliana na mtu mwingine wa mbali.
Nasomea kozi ya tourism. Mimi hapa hivi, mitandao ya kijamii ni hasara kwa vijana. Pointi ya kwanza, kwanza kupelekea vifo. Kwa mfano, unapata mtu yupo kwenye mtandao ame download sijui YouTube, barabarani anatembea angalii mbele, kumbe pikipiki au gari inakuja anagongwa akafa hivyo. Haya, pointi ya tatu.
Asante.
Mada inasema mitandao ya kijamii ina faida gani kwa vijana na ina hasara gani kwa vijana? Ina hasara kwa sababu
Ni chanzo cha ongezeko la mimba za utotoni, na hiyo inatokana kwa sababu ya mitandao ya kijamii imekuwa sana ikirusha zile picha za mahusiano au mapenzi. Kwa mtu akishafikia ule umri wa bale anashindwa kujizuia, kwa sababu tayari yupo umri unamruhusu sawa, lakini inakuwa sio katika age yake kujiengage katika hayo masuala, kwa sababu simu anayo, hela ya kuingia mtandaoni anayo, anashindwa kitu gani? Kwa anaamua tu aende zake kule kwenye mahusiano yake hivyo.
Ya kijamii ina hasara kwa vijana, sababu vijana, pointi ya kwanza, kupoteza maadili. Kuna ambapo mtu anaiga vitu vya European, anaiga mavazi, anaiga nini, kujipaka mafuta, kwa sababu Waafrika walikuwa na vitu vyao, wengine wanajichubua kwa kuiga mambo ya kimtandao. Pia ni hasara ambayo imepoteza maadili, na wamepoteza maadili yao, wanaiga maadili ya wengine. Maovu hairuhusu tu inapelekea ushoga, ndoa za jinsia moja, pia ni upotevu wa maadili.
Asante.
Mitandao ya kijamii ina faida kwa maisha ya sasa kwa sababu inatusaidia kutunza kumbukumbu. Unakuta mtu kaandaa historia yake ama notes fulani akazihifadhi aidha kwenye simu, kwenye laptop au kwenye kompyuta kwa ajili ya faida yake ya baadaye. Pia inatusaidia kupata ujuzi. Unakuta sasa hivi, zamani hakukuwa na yale mawasiliano ya simu kwamba mtu unakuta yupo hata South Africa, mtu yupo Tanzania, Watanzania anamtumia pesa kupitia simu mtu aliyoko South Africa. Zamani hakukuwa na hayo maarifa.
Kwa vijana, hii ni kwamba ninasubiri kwamba ina faida. Kwanza, imetusaidia upatikanaji wa ajira kwa vijana. Hii ni kwamba unakuta kijana anapotumia kompyuta anapata maarifa fulani hivi, then anaajiriwa. Pia imesaidia upatikanaji na ongezeko kubwa la wasomi nchini. Mtu anapotumia laptop pia inasaidia kuliko ile mtu anapokaa darasani na kutumia chaki, mtu anafundishwa kupitia kwa chaki ubaoni na nini, ila haimsaidii sana mtu, lakini mtu anapotumia laptop, kompyuta na nini inamsaidia na imesaidia upatikanaji.
Nasomea maabara. Mitandao ya kijamii ina faida kwa vijana kwa sababu imerahisisha kazi kwa sasa. Mfano kama mashuleni, zamani walikuwa wanatunga mitihani kwa kuandika na mkono, ila sasa hivi kuna kompyuta zile zinazosaidia. Asante.
Nasomea kozi ya tourism. Mitandao ya kijamii ina hasara kwa sababu inasababisha ndoa nyingi kuvunjika, hasa pale wanawake wanaposhindwa kuhudumia waume zao kwa muda maalum, wanakalia kuangalia vitu vibaya kwenye mtandao au kuangalia fashion za mavazi na vitu vingine vingi. Asante.
Nguzo nipo kozi ya tourism. Mitandao ya kijamii ina hasara, hasa ukitaka kujua kwa upande wa wanafunzi. Ukitaka kujua mitandao ya kijamii na hasara zake, mkabidhi mwanafunzi simu kabla hajamaliza shule, ndio utakapojua faida na hasara za mitandao. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kwa ujumla sio vizuri. Kwa upande wangu tu mimi hapa, kuna muda ukishaingia kwenye mitandao ya kijamii lazima uwe addicted na kuacha sio rahisi. Kwa upande wangu binafsi pia ninaona inanikosi sana, maana nishakuwa addicted. Kutoka huko inakuwa ngumu. Kuna muda unatakiwa usome, lakini simu imekunogea. Nini kinachofuata ni kufeli, na mara nyingi hiyo ndio inasababisha hadi wanafunzi wa sekondari wanafeli.
Kwa majina naitwa Yohana Jacob Odongo. Nimesimama kuchangia mada kupinga mada inasema kwamba mada inayosema kwamba mtandao ya kijamii ina faida na hasara kwa vijana. Napinga mada kwa hii pointi ifuatayo kwamba mtandao ya kijamii ina hasara kwa sababu Mitandao ya kijamii ni chanzo cha rushwa. Inatokeaje kuwa chanzo cha rushwa? Hivi inakuwa hivi, inapelekea pale ambapo bwana yupo mbali, lakini anatafuta nafasi ya kazi, anatanguliza pesa kwa kutuma kupitia mitandao ya kijamii ili apate nafasi ya upendeleo. Kwa hiyo kwangu mimi, mitandao ya kijamii naona kwamba ina hasara kwa vijana wa sasa hivi. Asante.
Majina naitwa MK Innocent Chacha, nasomea kozi ya tourism. Ninachangia mada inayosema mitandao ya kijamii ina hasara kwa vijana. Hapa ni kwa sababu mitandao ya kijamii inasababisha migogoro. Hapa ni pale ambapo unakuta mtoto ameingia mtandaoni na mzazi wake anamwambia akafanye kazi, hivyo yeye hawezi kuacha kuangalia vitu mbalimbali mtandaoni eti akafanye kazi. Thank you.
Kwa majina naitwa Gerard Mubiba. Mimi hapa faida moja ya mitandao ya kijamii kwa vijana imekuwa imewarahisishia vijana wengi kupata wake kupitia mtandaoni. Sasa hivi vijana wengi hawajisumbui kwamba eti anampata msichana live, wanakutana mtandaoni, wanaelewana, kama ni nauli anamtumia, anapata mke. Nyingine imerahisishia vijana wengi katika kupata ajira na kutafuta vyuo. Mfano kama mimi nimetokea Kigoma. Kigoma kwa zamani walikuwa wanatumia ni barua. Kwa mimi kutuma barua kutokea Kigoma mpaka huku ingechelewa kufika, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa mitandao imerahisisha, imekuwa ni fasta sana na nikafika chapu. Pia katika ulipaji wa pesa, zamani walikuwa wanapeleka ni cash kwa sababu M-Pesa hazikuwepo, namna gani upeleke pesa? Lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi sana. Watu wanalipa pesa kupitia M-Pesa, hata akaunti za benki. Sasa hivi wamerahisisha sana ajira nyingi. Faida nyingine vijana wanapata ajira kupitia mtandao. Kimfano, mtu amesoma amemaliza, yupo nyumbani, maombi nani kama akipata ni ajira. Manake kwa zamani ilikuwa ni vigumu sana mtu akutuma barua kutokea huku labda mpaka kufika kule Dar es Salaam, ilikuwa ni vigumu, lakini kwa sasa hivi mtu akiajiriwa, manake maombi yanatuma kwenye simu yake. Asanteni.
Ndio, pia mitandao ya kijamii ina faida kwa maisha ya sasa, inatusaidia kuongeza ujuzi. Kwa upande wa wanafunzi, unapokuwa unasoma na unatumia simu kubwa, kuna kitu ambacho pengine ukielewi, una Google kinaleta maana yake kutoka kwenye ile hali ambayo ulikuwa uielewi, unaenda kwenye hali nyingine ambayo ya kuelewa zaidi. Kwa hiyo inatusaidia katika kuongeza maarifa. Asante.
Madhara ya mitandao ya kijamii kwa vijana. Kwanza ni chachu ya uvivu na kuto kujishughulisha. Kwa mfano, zamani hata walimu wetu kuandaa notisi, alikuwa anakaa mezani anaandaa notisi vizuri, lakini sasa hivi anakaa anaangalia mambo yake mtandaoni nini, ikibaki hata saa moja ingie kwenye kipindi, ana Google mtandaoni tayari notisi anazo, anaingia kwenye kipindi. Asanteni.
Kuna kitu nimekumbuka. Kuna mmoja alikuwa anatoa point akasema wengi wanaoa kutumia mitandao. Je, wale wanaoa kutumia chips sio utandawazi?
Okay, yes. Madhara ya mtandao wa kijamii ni kwamba inasababisha ni vijana wengi kujiingiza kwenye vitendo vya ugaidi au uhaini, kwa mfano kama vile ubakaji, ulawiti, kwa sababu wanapokuwa wanaingia mitandaoni wanakuwa wanaangalia mambo ya kimapenzi, yani ngono. Kwa hiyo unakuta maybe anaweza kukutana hata na binti akamfanyia vitendo vibaya kama ubakaji, kwa sababu yani anapokuwa anaangalia vile vitendo vya ngono unakuta vinampandisha hisia. Kama tunavyojua vijana wana hisia kali, na huwa wakiwa wanaangalia vitendo kama hivyo ni rahisi sana hisia zao kupanda. Kwa hiyo that's why unaweza ukapandisha hisia endapo pale ukiwa Waza binti au nini, lakini ukiwa unaangalia hivyo ni rahisi sana na inachukua muda mchache kupandisha hisia, sivyo?
Asante.
Kwa majina naitwa Amina Dennis. Nataka kuchangia mada inayosema mitandao ya kijamii ina faida na hasara kwa vijana wa sasa.
Simsikii, simsikii.
Kwa majina naitwa Amina Dennis. Nataka kuchangia mada inayosema kuwa mitandao ya kijamii ina faida na hasara kwa vijana wa sasa.
Acha waongee.
Mimi nachangia upande wa hasara.
Simsikii.
Endelea, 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 endelea.
Nachangia kwenye upande wa hasara kwamba huwa inapoteza muda. Kwa mfano, vijana wengi huwa wanabezi kuangalia vitu kwenye mtandao badala ya kwenda kufanya kazi kwa muda mwafaka. Asanteni.
Labda nachangia hiyo mada inayosema kwamba mitandao ya kijamii ina faida. Mimi kwenye upande wa faida ni kwamba mitandao ya kijamii inapunguza stress. Mfano mimi niko darasani nimekosa maswali au mwalimu kanichanganya au rafiki yangu kanichanganya huko nje au wazazi wangu, kwa hiyo nikishashika simu yangu na kuanza kugugo nini, alafu nakutana na TikTok tayari.
Napenda kushauri kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba tutumie mitandao ya kijamii kwa faida yetu sisi wenyewe na tusitumie mitandao ya jamii kwa mambo ambayo si ya faida. Asante.
Yangu ni kwamba tutumie mitandao yetu ya kijamii kwa kuiga mambo yanayofaa na yasiyofaa tuachane nayo.
Asante. Mwingine?
Vijana, tutumie mitandao ya kijamii kwa wakati sahihi na muda sahihi.
Kuhusu mitandao ya kijamii, tumia mitandao ya kijamii kwa faida. Mfano, kuna wale wanaotumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya online business. Kwa hiyo ndio inafaa kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujiingizia mwenyewe kipato na kwa faida yako, sio ikuletee tena hasara na madhara juu ya afya yako.
Shauri kwa tutumie vizuri mitandao ya kijamii ili kuongeza status kubwa ya kuongeza ujuzi kwa vijana.
Unakuta mtoto wa miaka 5 lakini hakuna anachoshika kwenye simu. Na watu wa zamani, yaani ukimpatia kiswaswadu changu hawezi kutumia. Wazazi washirikiane kutokomeza hiyo tabia. Asante.
Asante watu wote kwa kuchangia mada hii, na asante kwa uongozi wa chuo, asante kwa rais wa chuo na kwa watu wengine wote. Lakini pia nipende kutangaza fursa hizi katika chuo hichi kuna kozi nyingi zinazofundishwa hapa, lakini kwa haraka leo tumekuwa na madarasa mawili ambao wanachukua kozi ya tourism na maabara. Hivyo ewe mzazi ulioko nyumbani na unayetutazama na unayetufuatilia, karibu sana St. Collins. Kuna wanafunzi alafu kuna wanafunzi bora. Hapa tunatoa wanafunzi bora na tunatoa kozi bora kuliko zote katika vyuo vyote. Nipende kumshukuru manager wa chuo hichi, nipende kuwashukuru watu wote waliohusika katika kuandaa kipindi hichi. Niwashukuru sana cameraman Big Ben, nimshukuru producer Santana, nimshukuru IT wetu Dani, nimshukuru Pepe Vunja Bei. Ukitaka kupendeza muone Pepe Vunja Bei, ana vitu vizuri. Lakini pia ni washukuru wanachuo wote kwa kutupokea na kutoa pointi zetu. Niseme ni asante. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, tunapatikana Instagram, tunapatikana Twitter, tunapatikana Facebook na YouTube pia kwa jina la Moon Global Tanzania. Anayekuletea matangazo haya ni mimi host wako Mugenzi Mugenzi. Asante.